Rais wa Jamhuri ya Kenya ajivunia kuweka historia ya kuwa rais wa kwanza kutembelea wilaya ya Chato mkoani Geita. Akizungumza mara baada ya kutua katika uwanja wa Chato alipolakiwa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na mamia ya wananchi wa mkoa wa Geita, amesema ujio wake ni kudumisha urafiki na mahusiano ya ujirani mwema uliopo baina ya nchi hizo mbili.
Nataka kusema niko na furaha tele kuwa kati yenu hapa siku ya leo. Wakati tumeshuka kwa ndege, nimemwambia ndugu yangu, mimi ndio rais wa kwanza wa nchi ya nje kukanyanga Chato. Na nikamwambia nashukuru mwaliko wake. Nikiwa hapa siku ya leo, kwanza kama rais wa nchi jirani, nchi ndugu na Tanzania, lakini leo ya muhimu sana kwa sababu tutakuja safari ya kirasmi. Leo ya muhimu sana nimekanyanga hapa kwenu kama ndugu na rafiki wa rais wenu Mheshimiwa Magufuli. Na tuko hapa kwa sababu wa uhusiano wetu mwema, kwanza kama marais, lakini pia kama nchi jirani. Mungu alituambia ya kwamba waweza uchague rafiki, lakini huwezi uchague jirani. Jirani ni yule Mungu alikupatia. Lakini hakuna kitu ya furaha kama kuwa una jirani umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia huyo jirani ni rafiki. Na ndipo tuko hapa kuimarisha huo urafiki. Ndio tuko hapa kusisitiza ya kwamba mataifa yetu mawili ni mataifa ambayo yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa rutuba mingi, mali ni mingi, tuko na wananchi wema, tuko na wananchi ambao wanajuana, twazungumza lugha moja. Kutoka hapa ukiwa ni Hispania, watu wanaongea lugha moja ya kinyumbani na ya kitaifa. Uende ufike Namanga, hawa ni majirani kwa lugha ya kinyumbani na ya kitaifa. Ufike upande kule ya pwani, hawa pia ni ndugu, upande ya mpaka wa Taveta na upande ya chini, lugha moja, jamii moja. Sasa kweli mtu akijaribu kututenganisha anaweza kweli? Aweza kututenganisha sisi kweli? Hawezi.
Rais Magufuli amempongeza Rais Kenyatta kwa hatua alizochukua kutokana na mwanasiasa aliyetaka kuzigawa nchi hizi kwa kauli za uchonganishi na kusema Tanzania itaendelea kuithamini Kenya na kudumisha ujirani na udugu uliopo.
Watanzania na Wakenya ni marafiki na pia ni ndugu. Mheshimiwa Rais Kenyatta ameeleza kwamba tunazungumza lugha moja na tamaduni zetu pia zinafanana. Kwa Watanzania wengi Kenya ni nyumbani, na vivyo hivyo kwa Wakenya hapa Tanzania ni nyumbani. Sidhani kama kuna mkoa wowote wa Tanzania ambako hakuna Wakenya. Baadhi wameongea na wengine wana nyumba kubwa Kenya, lakini nyumba ndogo ipo Tanzania, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Mheshimiwa Rais Kenyatta ameeleza kwa uzuri zaidi.
Mbali ya uhusiano mzuri uliopo miongoni mwa wananchi wetu, serikali zetu pia zinashirikiana vizuri sana. Tumekuwa na ushirikiano wa kibalozi tangu nchi zetu zilipopata uhuru. Aidha, mwaka 2009 tulianzisha tume ya pamoja ya ushirikiano ya Tanzania na Kenya. Zaidi ya hapo, Tanzania na Kenya zinashirikiana vizuri katika nyanja za kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola pamoja na Umoja wa Mataifa.
Rosi Mweko, Geita.